Visiwani Zanzibar. Twende upande wa pili wa shilingi, huyo ni Kulwa. Sasa twende kwa Doto. Klabu ya Simba imekubali kulipa gharama za uharibifu wa uwanja uliotokea wakati wa mchezo wao dhidi ya Yanga. Mchezo huo uliopigwa dimba la Taifa jijini Dar es Salaam na timu hizo kutoka sare ya kufungana goli 1-1. Msemaji wa Simba Haji Manara amesema kitendo kilichofanywa na mashabiki wa Simba si cha kiungwana, hivyo wanaomba radhi kwa serikali na kuwa tayari kulipa gharama za uharibifu huo.
Tunaendelea kuomba radhi wa serikali, tunaendelea kuomba radhi wa Tanzania kwa kitendo cha juzi cha uvunjifu wa amani, hususan viti vilivyoharibiwa, na tumekubali kuingia gharama ya kulipa sehemu ya viti hivyo.
Si kitendo cha kiungwana hata kidogo. Lakini pia swala hilo lilisababishwa na uamuzi wa mchezo huo waliochezesha mchezo wa Simba na Yanga.
Soon inaweza ikaja siku moja, sababu ya mimi siwezi vile vile kuvumilia uchezeshaji ule. Kwa mfano mimi yule refa angekuwa karibu yangu ningeweza kufanya kitendo kibaya zaidi. Kwa hata mimi mwenyewe naweza nikafika huko kuna siku. Siwezi. Sina moyo huo, sina tolerance hiyo, sijawahi kuwa nayo. Na Mungu aniepushe kuwa na uvumilivu wa kijinga. Wa ule marefari, hata mimi ningeweza kufanya kitendo kuliko Julio. Mimi angenisogelea karibu ingekuwa shughuli nyingine. Labda sasa hivi kina Patrick wanahangaika kunitoa polisi hivi.
Simba inajiandaa kucheza na Mbeya City ya Mbeya katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons kusogezwa mbele, lakini kwa mujibu wa TFF mchezo huo dhidi ya Prisons utakuwepo pale pale kwa sababu mechi ya Taifa Stars na Ethiopia haipo tena.